Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, ikiwa ligi kuu ya soka Tanzania bara ipo kwenye mapumziko na baadhi ya vilabu wamefanya usajili mkubwa sana kwa kuongeza wachezaji kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali. Sasa hapa ni katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ni moja ya mchambuzi anayefanya vizuri zaidi na ni kipenzi cha Watanzania, Hans Rafael. Yeye ameweka kikosi cha klabu ya Yanga ambacho anaamini kama mwalimu Miguel Gamondi atakwenda kukipanga hivi yeye alivyokipanga, basi atakwenda kufanya vizuri zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo Yanga wapo katika hatua ya makundi. Na hapa amesema lakini akianza kwenye nafasi ya golikipa amemweka Djigui Diarra, lakini pembeni ameanza na Lomalisa, Ibra Baka, Nondo, lakini pia Yao Yao, Aucho, Pacome, Maxi, Aziz Ki, Okla, alafu mbele amemsimamisha Joseph Guede, mshambuliaji ambaye Yanga amemsajili katika dirisha hili dogo la usajili. Na hapa pia akasema jambo, akasema kwamba hapo Yanga mshindwe wenyewe kwenda nusu fainali ya kafu, kwa kiweka emoji za kucheka kama unavyotazama kikosi hicho ambacho yeye amekiweka hapo mtazamaji. Lakini pia akagusia kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameanza golini na Aishi Manula, lakini Zimbwe amempeleka namba 3, Shemalon Fondo namba 4, namba 5 Enock Inonga Baka Varane, Kapombe akicheza namba 2, lakini Kibu akicheza pembeni, Baba Bakar Saa, Ngoma, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Kobla, huku Joba naye akimweka hapo juu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na hapa sasa akitoa comment zake anasema kwa kikosi hicho nadhani mfumo wa Benchika utakuwa ni 4-4-2, ni mfumo sahihi kwa mnyama ambapo ataendana na wachezaji waliopo. Ngoma na Sal kama viungo wawili, wakati huku Chama akitokea pembeni na kuingia ndani kama namba 10 wa uongo, Kibu akidumisha upana upande wa kulia, kisha mbele watasimama washambuliaji wawili Cobra na Jobe. Jobe na ni aina ya namba 9 ambaye analipenda boksi, hivyo utamwachia kazi ya kugongana na mabeki wa timu pinzani, kisha Kobla atacheza nyuma kama second striker. Nadhani hapo wapinzani hawataamini kukutana na Simba ya moto kabisa. Hicho ndio kicho ambacho amekiposti Hans Rafael katika peji yake ya Instagram. Sasa kwa waja wao wakatoa comment zao hapo, wamesema na Yanga wamesema 10 waache tuone. Hapo hakuna mkabaji pesa hata mmoja, wote wazee wa kunuza. Sasa walikutana na The Tank Dr. Khalid Aucho, wote watapweta hao viungo. Kaka ndio uweke jezi za timu inayoteseka, una maana gani? Kaka hizo jezi za Mwanitesa za nini? Lakini mwamba mmoja akasema ni perfect. Huyu anasema hivi Chama nao Dei amekuwa winga eh. Lakini huyu anasema hivi kaka, kauwanja huwa wanatengenezaje? Hizo ni comment katika peji ya Hans Rafael baada ya kuposti kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia aliposti kikosi cha Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young Africa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, niko hapo kwa ajili ya kukupa update zote za michezo katika kipindi hichi ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa imesimama. Ni sehemu pekee kabisa ya wewe kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Usisahau kusubscribe channel hii ili kupata notification ya stori nyingi zaidi ambazo tunakuwekea. Bye bye.